Ningetaka kueleza kiwazi kabisa isikike. I'm not in the government myself as Kimani Ngunjiri. I don't have appointment. I don't have anything I get from the government, but I get peace from the government. The peace which you have and I have ndio inafanya I can talk and I can advise people ni nini mzuri tunaweza kufanya tukae pamoja. Ya kwanza ni amani yetu ya Rift Valley. Ya pili, kabila zote tuko hapa. Ya tatu, kama kuna nafasi imetokea kama hiyo ya barabara, watu wote kabila zote za Nakuru waonekane wakionja mashinani. Si useme huyu ni wa kutoka Nyanza and he stays here, huyu ni wa Central ametoka wapi, huyu ni Mkisii ametoka. Msidanganywe na wale wanafanya siasa za juu. Mimi mkiniona nikipigana na nikikatana na mambo ya one term ama two term, hiyo watu wanaimba, I'm not interested. My interest is peace na kuhakikisha kwa utaratibu. Mimi si muongo. Tulisema ya Ruto 10, ya Uhuru 10, ya Ruto ngapi? 10. Those kind of things. Ruto akifanya vibaya, mimi nakosoa. Mliona Uhuru kama niona haikuwa eneo mzuri, mimi nakosoa. So watu waache propaganda hiyo anaye, na watu waache kufikiria ati mimi kuna mtu ananipa pesa. No, this is my home here. I got this my home when many years. I'm settled. I stay where I eat with my wife. Niko na mbuzi, niko na ng'ombe na kila kitu kingine, lakini mumewekwa ugonjwa. Mkiona mtu anasupport serikali, mnaanza propaganda, amepewa pesa. I get money from nobody. Nobody. And I'm not appointed, lakini I want peace. The president huyu nimpigia kura. Na yeye akampigia kura. Let's respect him for that. Challenge him, lakini mambo ya matusi hapana. Wewe Gachagua mlifanya na yeye. Kama kuna mambo ilifanyika yote, hata hiyo unapiga Kawanjiku. Wewe ulikaa huko kuweka Kawanjiku. Saa hii unapiga hiyo mtoto. No, let's not double standard. Tukuwe na standard moja. Tuheshimu rais, watu wataamua 2027. Kama watamchagua, watamchagua. Kama hatamchagua, basi itaendelea. Hata alisema kama hatachaguliwa si anaenda kuchunga mbuzi, alisema namna hiyo. Na alisema tutahesabu yeye na kazi imefanya. Kwa mfano, ile kazi Kibaki alifanya, we are enjoying. Hata kama alituacha, tafadhali. Ile kazi Uhuru alitufanyia, Uhuru alipotoka haijarudishwa nyuma. We are continuing benefiting. Mambo kama hii ya barabara hii is a benefit to all of us. Unatukana na mambo ya barabara na nini? He has left us to us. We push ourselves with the leadership. Muweze kupata contract wapi? Huko ndani. Lakini the president amefanya kazi ya respect him. Rigathi, tukikukosoa don't usione kama tuna chuki na wewe. We come from the same tribe. Lakini kitu tunaona ita affect Nakuru, lazima tuizungumuze. Hatutaki hiyo matusi, hatutaki hii mambo. Alikuja akapiga Martha Gilgil. Na nikashangaa kwa sababu hata Gachagua hajijui, kwa sababu Martha hakupigia kura akufukuza yeye. No. Martha was not there for that. Sasa unaenda kukuta ile mtu pengine alikuokoa kwa kura yake, unatukana yeye na unasema he must go at one term. Unaingia unasema governor huyu wetu tuko naye hapa, ati sasa yeye ati ni one term. Wachia watu wa Nakuru wajue hiyo one term na two term. Watu wa Nakuru wajue viongozi yao, lakini sio wewe ukuje kutoka nje ukuje kutuambia governor one term, ukuje kutuambia MP one term. No, you have never seen us what you are Rift Valley, and I want to repeat that. I've never seen somebody, especially in Nakuru County, Wakikuyu wale tuko hapa, tukienda kutukana Wakikuyu ya Central, we have never done that. And we shall never do that. Kwa sababu tunajua sisi yote ni familia moja. Ni kukaa tumekaa sehemu mbalimbali na tunataka heshima. Na tunataka watu wetu ambaye wako hapa. Mama moja alikuja hapa akaniambia ni nakutuma kwa Gachagua, uende mwambie mambo natukana na kutukana watu wengine. Bungoma, the tallest building ni ya Mkikuyu. Huyo mama ako na duka mbili. Huyo mama ako na wholesale. Bungoma tuko na 12,000 votes ya Kikuyu. Tukikatalia Central, watu yetu wengine watakuwa wapi? Tuonekane tukifanya amani. Unatukana Joho, watu wetu wamejaa Mombasa. Are you doing justice kwa watu wetu wale wako Mombasa? Unatukana wale wengine wako sehemu fulani, unatukana wa Somali. Watu wetu they are everywhere. Let's look forward. Tuangalie huko mbele. Sisi kama jamii ya Wakikuyu, we need peace like something else.
Na nimerudia mara mingi, tulikuwa na meza nane, tulikuwa na nini, hiyo mambo yote nimezungumza. Ukiangalia kwa clip zangu, utajiri wa Kikuyu haiko Central. Utajiri wa Kikuyu na maisha yao na mashamba yao makubwa, it is all over Kenya. So when you are listening a statement there kutoka Kiambu, unakimbia Kajiado. You want to separate even the Kikuyus who are in Milima na wale wako wapi, wako Rift Valley na wale wako katika Kenya. No, Gachagua, I beg you, tufanye hesabu tuone kama tutaweza pata share ingine kuliko ile tulikuwa naye kwa hii serikali. And that's why mimi mtu asiniingilie kusema anazungumza hii, I'm supporting you. The president is the president. I have to say what is doing good. Ile mambo tunafanya, ametoa pesa ya deni ya SFT. Sasa mtu ataweza kulipa ile pesa yake original na uchukue title. Take advantage. Is that not good? Ana sort wa IDP tukizungumza. IDP wanapata pahali ya kwenda na wanapewa ticket mpaka ya kwenda huko. Are those not good things? There are many good things is happening. Watu wetu wanawapea title ambao hawajapewa miaka na miaka. Wamepewa, wanaenda kuendelea wakipewa title. Kama ni Nyakenyu halali tunatetea. Odheri halali tunatetea. Let's go in that direction. Na nilisikia mtu mmoja tulikuwa naye kwa media, ni mzuri kusema tu, sitaki jina yake, akisema that mawaziri ambaye tuko naye ama ma PS ati hawana power. Akasema hawangetaka wapewe minister, wangependa wapewe PS ati ndio wana power. My friend, you are doing politics ya Murang'a, lakini you are lost. He is lost. The person tulikuwa naye kwa media, you are lost. Hakuna PS na minister, it depend kushirikiana kwenyu na constitution ile na kuguide as a minister, what are you supposed to do? As a PS, what you are supposed to do? Wacha uonekane ukifukuzwa kwa kufanya mzuri, kwa kufanya kazi kulingana na katiba yako ile unafanya. Kwa hivyo watu wasilali ati lazima president wanasema. You have the constitution, you have your structure ya kufanya kazi ukiwa waziri, kuna structure ukiwa PS ufanye. I think that will be okay for everybody. Mwacha kudanganya sisi hatuwasaidii kwa sababu tunaongozwa na rais. Yes, he is the president, but the constitution gives you power to do what you are supposed to do for your people. Napongeza Kindiki. Hiyo nguvu mlipimana na Gachagua, it is true you have been confirmed. You are the leader of Central sasa, kwa sababu hiyo kinyang'anyiro ingeweka sign kubwa sana, vile Gachagua pia alikuwa anapenda na wewe pia vile ulikuwa unapenda. Sasa tumeona direction, kama utaweza fanya namna hiyo bila kupigana na kutukanana, ingeweza kuwa ni kwa njia mzuri sana, na ndio naomba mkubwa mwingine ambaye ako kwa leading kwa opposition, Gachagua, don't abuse people, go slowly, go slowly, fanya kampeni mzuri na usitangaze maoni yako ya kesho ama kesho kutwa, kwa sababu ukitangaza namna hiyo, si opponent wako atafanya nini? Sasa mambo unaambia rais, mnafikiri na yeye ajipange? Hiyo mnamwambia na kumwahidi yeye ni nyoka na mtaua pamoja na mayai yake, mnafikiri atalala? Sasa ulisema ati akishinda hiyo kiti ya mbele atakuja na helicopter ati kukojolea hiyo watu. Surely, wacha tuone kama atakojolea, kwa sababu mimi najua ataenda kurudisha shukrani na kuahidi ile mambo alikuwa ameahidi, hiyo kazi iendelee. So let's not be talking the bad things about the other person. Ruto mlikuwa naye na Ruto ndio rais wa hapa na bado mtakuwa na yeye, he is the president. Tuache kuweka hiyo mambo mingi. Watu ya Western, tafadhalini tulizeni ball. Naona huko ndio kulikuwa very hot. Pole pole. Natembeya, umekuwa kwa serikali, tunakujua na unajua system za serikali. Tufanye kazi kwa polepole, kwa kuheshimu. Tunajua mna ujuzi mingi sana, hiyo mmekuwa naye kwa mambo ya uchaguzi na nini na nini, lakini tuliza ball, you are the governor, fanya kazi yako, uza chama yako kwa njia mzuri, ili tuweze kukaa sisi wote tukiwa na heshima. Ndio nikasema mambo ya nini, mambo ya uchaguzi.